Wala taqumanna saa, sasa kiyama ndio kinasimama, kinasimama. Hii zote kabla hakijasimama, haya tadhiri ya mambo sasa kinasimama. Wa hata yamura ar-rajulu, jambo lingine anasema sallallahu alaihi wasallam, yamura ar-rajul biqabri ar-rajul, mtu atapita kwenye kabri ya mwingine, fayaqula ya laitani makanahu, yani natamani mimi niwe ni muhumu ndani ya hili kaburi. Hili nafikiri sisi kwa zama zetu hizi bado hatujalishuhudia ile, maana bado sisi mpaka sasa tunapenda kuishi, hatutaki kufa. Kwa hivyo hili nadhani itakuwa bado au labda kama kutakuwa kuna maeneo fulani labda watu wanakuwa na kwenye fitna nyingi zaidi, pengine mtu anatamani kufa. Kuna watu wanatamani kufa, wengine wanakuwa wanajua. Sasa yule anayejua nini anachokifikiria yeye, labda anakifikiria hiki, ana afadhali yule yuko kaburini anapumzika kuliko mimi naishi hapa maisha magumu namna hii. Lakini hayajafika on a large scale, kwenye kiwango kikubwa cha kutisha. Lakini madamu kimetajwa na Mtume sasa, basi hiki kitakuja kudhihiri, kitakuja kujitokeza. Yani itafika mahali, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusitinde na jambo kama hili, lakini utatamani uwe uko ndani ya lile kaburi kuliko ambao juu yake unatembea. Wa hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Sasa hizi kubwa kubwa tena inafika wakati sana, ndio maana hili la mtu kutamani kaburi limekaribiana na jua kuchomoza magharibi yake. Fa idha tala'at wa ra'aha an-nasu amanu ajma'un, wakati jua litakapochomoza magharibi na watu wakaliona wakalishuhudia wote, basi wakati huo kila mmoja sasa atakuwa na imani, atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huo anasema sallallahu alaihi wasallam, fadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha, huo ni wakati sasa imani inakuwa haifai tena, kwa maana mlango wa tauba ndio umesha nini, ndio umeshafungwa na kwa tushachelewa, too late. Ni hatari kungoja tukafika mpaka wakati huo. Lam takun amanat min qabl, kwa yule ambaye bado alikuwa hajaamini kabla ya wakati huo au kasabat fi imaniha khair, au mtu ambaye alikuwa hajajiongezea khairi katika imani yake, kwa maana hata wale waumini ambao hawajaongeza nafasi za khairi au matendo ya khairi, basi wakati huo sasa hawezi tena kuongeza amali njema, amali za khairi, kwa sababu ndio wakati umeshapita na mlango ushafungwa. Mwisho anasema sallallahu alaihi wasallam, au kumalizia, wala taqumanna saa, sasa kiyama ndio kinasimama, kinasimama. Hii zote kabla hakijasimama, haya tadhiri ya mambo sasa kinasimama. Wala taqumanna saa, kiyama kitasimama. Waqad nashara rajulani thawbahuma bainahuma, yani hapa tufanye kama imagination, yani khayali, yani tufikirie, yani watu wawili wameshika nguo, mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameshika nguo kwa maana wanauziana. Yani umekwenda dukani unataka kununua nguo ili uvae, kwa hivyo unashika nguo, umeinua, unamuonyesha hii ni ngapi, ili akupe bei, anakwambia hii 20,000, unakubali bei, unatoa pesa ili umpe, uchukue ile nguo. Katika hali kama hii ya kukamilisha muamala huu wa biashara, kiyama kinasimama katika hali kama hii. Yani wewe hujawahi kuilipia ile nguo na hujawahi kuivaa ile nguo, na yule mwenye kukuuzia nguo hajawahi kupokea pesa ile biashara aliyoifanya. Lakini ina maana ni sekunde chache tu kabla hapo tayari alikuwa ameshatiania ya kuuza na yule alikuwa ameshatiania ya kununua, lakini muamala hukukamilika, kiyama kimesimama. Yani maana kitakuja maana kile within no time, yani instant kabisa, kitakuja ghafla. Yani huu ndio ujio wa kiyama kitakuja, yani maana hakuna taarifa. Huu ni mfano wa kwanza aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fala yatabayaanihi, watashindwa kukamilisha muamala wa biashara, wala yatuyanihi, wala watashindwa kukunja ile nguo ambayo wewe sasa umeinunua ili uichukue, kama wanavyokunjiwa ama wanavyofungiwa baada ya kununua bidhaa yako dukani. Mfano wa pili, wala taqumanna saa, kitasimama kiyama. Mfano wa pili anatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad insarafa ar-rajulu bilabani liqhatihi, mtu amekwenda kuchukua maziwa, amekwenda kukama maziwa kwenye ng'ombe wake au ngamia, mfano wa vitu kama hivi. Maanake maziwa ni chakula, unachukua maziwa ili uje unywe nyumbani, au kwa lugha nyingine sasa umekwenda hotelini umenunua chakula, unakuja zako nyumbani ule chakula.
Sasa kile chakula ulichokinunua unataka kuja kula, basi huwezi kukila. Yani ushachukua chakula chako unakuja zako nyumbani, unasikia kiama hicho kimesimama, wewe na chakula chako na mnaondoka. Mfano wa tatu anaotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala taqumanna saa wa huwa yalitu hawdahu, kitasimama kiyama wakati mtu atakuwa anatengeneza birika lake ama hodhi lake, hodhi la maji, au kwa sasa tanki la maji. Majumba yetu sasa kuna matanki ya maji kwa ajili ya nini kufungua ile. Leo maji hayatoki, labda pengine kuna leakage fulani, labda kuna maji yanavuja nini, unapanda ama unamuita fundi anakuzibia pale ili maji sasa yapate kuhifadhika uweze kufungua. Tayari ushatengeneza tanki lako mzuri kabisa, maji yanatoka. Unakuja chini ili uweze kutumia maji, pengine labda utakwenda zako haja na nini, kiama hicho kinasimama. Yani unatengeneza birika lako la maji ili utumie, unashindwa kutumia maji, kiama kinasimama hapo. Mfano wa nne aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wala taqumanna saa waqad rafa'a aklatahu ila fihi fala yat'amuha. Yani wewe uko zako mezani unakula chakula chako, uko mezani unakula chakula hiki tayari chakula, ushashika tonge lako unaleta mdomoni, katikati baina ya sahani na mdomo ndio kinasimama kiama, tonge lako katikati hapa, kwa hivyo halifiki mdomoni na lishatoka kwenye sahani, kiama kimesimama, mnaondoka nyote. Yani haya ni mazingira mbalimbali aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi kiama kitakavyokuwa kinawafikia watu, kila mtu kwa mazingira yake. Kwa sababu sote kwa kila mmoja na jambo lake fulani ambalo litakuwa analifanya wakati huo kiama kitakuja. Sasa hii ni mifano, angalau ni mifano mizuri, isije kaja mfano mwingine, pengine mtu katika kuzini kiama kinasimama, au mtu katika kuiba kiama kinasimama, au mtu katika kudhulumu kiama kinasimama. Itakuwaje sababu kama haya? Yani hii inakuwa ni hatari kubwa sana. Kwa maana hiyo tuweni makini na tuweni katika hali ya utayari wakati wote. Kiama jamani kinatuzunguka, kimetukaribia sana. Alama alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumezipitia kwenye hadithi hii ya Abu Huraira, takriban ninavyofahamu mimi hapa, moja tu ndio naweza kusema bado haijadhihiri kwa upana zaidi, labda kwa moja moja, hii ya mtu kutamani kaburi. Nadhani sisi tuko hapa sote hapa pengine tunaweza ni mashahidi wa hili, kama tunatamani kaburi sisi ama hatutamani kaburi. Ikiwa tunasema sote kwa umoja wetu tunatamani kaburi, basi hii alama pia nayo imeshakamilika. Tukisema kwa sasa bado basi itakuwa hii nyingine bado, lakini nyinginezo zote ambazo tumezitaja hapa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazishuhudia sisi zimedhihiri. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana husna al-khatima. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku husna al-khatima. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wala taqumanna saa, sasa kiyama ndio kinasimama. Kinasimama. Hii zote kabla hakijasimama, haya tadhiri ya mambo. Sasa kinasimama.